Wananchi wa kata ya Partimbo iliyopo wilaya ya Kiteto mkoani Manyara wamelalamikia kuwepo kwa dampo ambalo limekuwa likitumiwa na halmashauri ya wilaya ya Kiteto kumwaga taka, dampo ambalo lipo karibu na makazi ya watu, ikiwemo chanzo cha maji wanachokitumia kunyweshea mifugo yao, na tayari wameanza kupata madhara makubwa ikiwemo magonjwa ya mlipuko kwa watoto na mifugo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamelalamikia halmashauri hiyo kwa kushindwa kudhibiti taka hizo, kwa kuwa kumekuwa na kiasi kikubwa cha taka ambazo zimekuwa zikizagaa na kuingia katika makazi ya watu na hata kwenye maeneo ya bwawa ambalo wamekuwa wakilitumia kwa kunyweshea mifugo yao.
Kwa kula hizi nailoni ngumu, ng'ombe na mifugo ikishakula hii nailoni ngumu, matokeo yake tatizo moja kwa moja. Tumelalamika sana, tumefika ofisi ya afya ya wilaya, tumefika ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kupeleka malalamiko ya hili dampo. Ni shida, halina fence, halijaboreshwa kwa namna yeyote ile ya taratibu za madampo.
Na unajua tabia za kitoto zikija huku wanaokota vitu ambavyo vinakuja kutupwa hapa kwenye dampo. Juzi kati kuna mtoto wa kijiji hichi amekuja akakuta vipande vya mkate akala, akakota sijui ni maji sijui ni mikojo akanywa. Hatima yake ameenda kuponea hospitali. Na wengine tu wamekula maembe na athari zilizotokea wameenda kuponea hospitali.
Inaleta pia athari kwa milipuko ya magonjwa. Kipindupindu inatokea, ikitokea hapa ni kwa sababu ya maembe mnayokuja kutupa hapa, watoto wetu huweza kuzitumia. Lakini kwa afya yetu pia sisi wanadamu, kwa mifugo pia, kwa afya kama maji, matumizi yote ya maji ya ndani na nje tunatumia kama shina la hapa. Maji yakituama pale mifugo hutumia, lakini pia maji yakiteremka kwenda bwawani matumizi pia yanaendelea.
Wasafi Habari tukamtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kiteto ili kuzungumzia jambo hilo, na hapa analifafanua zaidi na mipango iliyopo juu ya dampo hilo.
Yale mashimo tunatupa taka kule kwa lengo la kwamba tunafanya land refilling, tunajaza yale mashimo na taka ili yakijaa tuweke udongo kwa juu na baadaye kupanda miti kwa juu ili ya hali ya mazingira irudie kama. Lakini changamoto iliyojitokeza kipindi cha mvua, mzabuni wetu anayebeba taka kutoka mji wa Kibaya kupeleka eneo lile kwenye mashimo yale yaliyoachwa na TANROADS, walikuwa wanamwaga taka nje, kwa maana kwamba magari yanashindwa kuingia kwa ajili ya utelezi kufikia yale mashimo. Kwa hiyo wakawa wanamwaga zile taka nje. Lakini jana tumekaa na serikali ya kijiji cha Partimbo, kwa maana kwamba diwani, mwenye mtendaji wa kata, katibu tarafa, mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji kile, kwa ofisi ya mkuu wa wilaya tumekubaliana kwa pamoja kwamba zile taka zote ambazo zimemwagwa nje na mzabuni ziingie ndani ya shimo, mashimo yote, na tuweke mlinzi. Baada ya taka kuingia kwenye shimo, tuweke mlinzi wa kulinda eneo lile ili kwamba watoto wasiingie wakachukua taka kule, na hata mifugo wasiingilie kwenye wakawakala takataka zile. Na sambamba na hilo, serikali ya kijiji cha Partimbo imeonyesha nia ya dhati na ya kweli kutupa eneo lingine mbadala ya kutupia taka zile, na eneo hilo tutaifanyia fencing na tutaweka mlinzi.